Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na mwanadada Niffer. Bado tuko hapa na mwanadada Niffer. Niffer anadai kwamba kuna changamoto nyingi sana katika biashara. Kuna changamoto nyingi sana katika biashara. Anadai kwamba brandi unaweza ukaitengeneza ndani ya miaka mingi sana, zaidi hata ya 10, zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 30, lakini kuharibika ile brandi na kuchafuka na kuisha ni ndani ya sekunde tu. Umenipata vizuri eh? Kwa hiyo anadai kwamba huyu binti kitu ambacho anataka kukifanya, ambaye ni mfanyakazi sasa, mfanyakazi wake, na hii story nadhani nimeshakupatia jinsi ambavyo ilianza. Mange Kimambi alivyovujisha voice zile za Niffer akiwa anatukanana na huyu mfanyakazi, alafu huyu mfanyakazi akapeleka zile voice note kwa Mange Kimambi, Niffer akitoa mitusi ya ajabu kwelikweli mule, na watu hicho kitu kimeweza kuwakwaza kwamba bwana Niffer mbona na mdomo mchafu hivyo, anatukana matusi ya kuingiliwa kinyume na maumbile, anatukana matusi ya wazazi wa yule binti, anatukana matusi ya uchi wa wazazi wa yule binti. Kwa hiyo ametukana vitu vingi sana, kitu ambacho watu wengi hawajapenda. Sasa Niffer hapa ni kama anajisafisha, anajitetea kwamba bwana, kuijenga brandi ni miaka mingi, lakini kuibomoa ni kitu kidogo sana. So binti anachokitaka au huyo mfanyakazi anachokitaka ni kuharibu brandi ya Niffer, kwa sababu mfanyakazi anadai kwamba Niffer ana roho mbaya, Niffer hajui kuzungumza na watu vizuri, anajiona, anajikuta mnafiki, anadhulumu wafanyakazi, anawalipa mshahara muda umeenda, na vitu kama hivyo. So tumsikilize hapa Niffer akizungumza, alafu nitakupitisha kwenye comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini.
Kutengeneza jina inatumia muda mrefu sana. Kutengeneza trust na uaminifu kwa wateja inatumia muda mrefu sana. Lakini kulivunja lile jina na kuvunja ile trust kwa wateja ni kitendo cha dakika 0 tu. Dakika moja unavunja trust kwa wateja kabisa. Na unaweza ukawa hauna makosa kabisa, lakini kuna parts za sehemu ambazo inabidi ufanye nazo kazi ambazo zinaweza zikakufanya wewe uonekane ni mjinga na ni mpumbavu wa mwisho. So mimi sitokubali hicho kitu as long as najua mimi nime
So kama ambavyo tumetoka kumsikia huyu akaja akasema kwamba sawa, lakini punguza hasira, hazijengi kabisa. Kumbuka pia uweke heshima kwa mfanyakazi wako na pia wana haki ya kibinadamu. Angalia kauli unazozitoa, unazozitumia. Kupanda na kushuka ni muda pia, kwamba ni muda tu mfupi. Anasema be careful. So huyu hapa anamwambia awe makini na maneno ambayo anakuwa anayatumia, kwa sababu kupanda na kushuka katika maisha ni swala la muda tu. Kwa sababu kwamba nyie, mi Niffer namuelewa, hakuna bosi anayetakaga uchezee biashara yake ama makampuni, hata makampuni ukionekana umejibu mtu au kwamba au hospitali umejibu mgonjwa hovyo, mbona hata kazi unafukuzwa. Anasema basi tu kwa kuwa ni Niffer ni famous. Anasema kwamba it's normal, hasira za namna hiyo kutukana na ni kuteleza tu. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo mshamba ndo anakuharibia biashara yako na jina lako, peleka polisi, pumbavu huyo. Anajifanya yeye ndo amekosewa sana na wewe kwa kusambaza ujinga wake Instagram. Anasema kwamba kukuharibia tu mtu wa hivyo dawa yake ni moto tu, kwa kuwa kuanzisha, anasema kwamba kwa kuanzia kwamba kwa kuwa kauanzisha. Anasema kwamba pole sana mwanangu, kama vipi mchukulie vyombo vya sheria. So huyu hapa nadhani ndo anachokimaanisha hivyo kwamba bwana apeleke yule binti polisi. Akaja akasema kwamba akifuatilia komenti zangu kila sehemu atazikuta. Yani sijamtetea hata moja, kwa sababu kakili mwenyewe kwa mdomo wake bila viboko. Anasema kama yeye bikra zote hana. Akaja akasema pia kwamba akione na pua lake eti fyo akajambe huko. Kuna matajiri wana pesa ila hawana dhambi, hawana dharau kama wewe. Anasema kwamba na maisha yao ni very very expensive. Yakaja akasema pia kwamba yani mabosi wa kike bwana tena wa Dar es Salaam wi ogopa sana, ni wazurumaji hatari. Anasema mitaa ya Sinza tuna historia sitosahau. Na anasema kwamba Kwamba sitosahau mishani nilifanyi bure, mwisho wa siku niliambuliwa matusi. Sijui hapa mishani ndo nini jamani. Yakaja akasema kuwa anamwambia kwamba kuwa na heshima wewe hata kwa hawa wateja. Anasema kwamba wakisikia hizo voice note zako ambazo zimetolewa na Mange Kimambi ulivyomsema mfanyakazi wako, huenda ukafukuza watu au wateja. Yakaja akasema kwamba wacha kutumalizia bando, hayo yote hayahusiani na mitusi ambayo umeitoa kwa mfanyakazi wako. Yakaja akasema pua kama Baba Levo, achana na wateja, lipa wafanyakazi mshahara. Anasema wewe sura yako kama chapati ya Zuchu. Yakaja akasema tatizo mitusi yako, wewe unaonekana mnyanyasaji sana bwana. Yakaja akasema sauti kama spika imewekwa ndani ya mtungi. Yakaja akasema bila aibu ukajisemea mwenyewe kama unafukuliwa. Alafu anasema kwamba ili ujaze duka lako, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sasa kwa mimi ninachojiuliza, kwani muda alosema ana toka kinyume na maumbile kisa duka, kuna mtu alimwambia aseme, si aliongea mwenyewe? Anachojifanya kukana kama yeye hayo mambo hayafanyi, kwani alitumwa na mtu akaseme? Do. Yakaja akasema kwamba mwambieni alipe mishahara huko, aache kelele nyingi. Yakaja akasema he nyie, anasema kwenye peji yangu jamani, njooni kwenye peji yangu muone mambo yote. Okay. Yakaja akasema pia kwamba kwa nini sasa atumie filter snap? Anasema sijapenda, pua yake haipo ndogo hivyo. Yakaja akasema pia kwamba yani Niffer bwana, unatoka kinyume na maumbile alafu unamtaja Mwenyezi Mungu. Koma wewe tena, koma kweli kweli. Niffer wewe ex ame kwamba Niffer kwamba wewe ex umemtukana mama wa huyo binti. Jamani du, ukome kutaja jina la Mungu. Anasema kwamba wakati unatoka kinyume na maumbile alafu eti Mungu. So na hapa watu kwa wale ambao jamani hawaelewi ni katika zile voice Niffer kuna sijui kuna kipanda ambapo alisema anatoka kinyume na maumbile ili aweze kujaza hilo duka, alafu mtu anakuja kuchezea mali yake. So ndio maana watu hapo kidogo wanamsema sema.